Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Reverend Mureithi, the Lord indeed bless you. You have blessed us. Your Excellency, sir, God bless you and thank you for being with us. My colleagues in politics and our host, together with our MCA, the Lord indeed bless you. Mi sitasema mengi kwa ajili tumekuja kuzindikisha His Excellency. Tukuje tuungane pamoja nasi zote tujenge hiyo hall ya vijana. There is no greater future like investing in the youth. Kuna ka street hapa nilisema siku moja lazima tukuje tubadilishe vile watu wanaishi kwa hiyo street. Now I see there is hope. Because tukiwatoa hapo lazima tujue tunawapeleka wapi. Sio kutafuta mbali, ni kuwalete tu pande hii. Na tunashukuru Mungu that they can be transformed and they can raise up all the youth in that area to become a great people. That is what the gospel is about. That the gospel changes and transforms lives. And that when we are preaching, we are not just preaching to keep people comfortable and warm. We are preaching transformation. Upande wa siasa, mimi Mama Bishop Margaret Wanjiru nimerudi kwa uwanja, ninaania kiti cha gavana wa Nairobi. Sisi kama kanisa, ningependa kuwasihi kanisa tusikae mbali safari hii na siasa ya Kenya. Proverbs 29:2 says, when the righteous are in authority, the people rejoice. It is time for Nairobi to rejoice, and it is time for Kenya to rejoice. It makes me very happy that I can stand and preach, that I can stand and campaign with my deputy president because he's a Christian like me. That we don't have to go somewhere and sit around and wait. Kwanza amalize hangover ndio akuje kanisa. Hapana, huyu wetu hananga hangover. Huyu wetu hananga hangover. Yesu asifiwe. Huyu wetu, bless the name of the Lord. And we thank God for his life. We thank God for his family. We thank God that we can talk the Bible, we can talk the scriptures as we serve God and as we serve Kenyans. Your Excellency, we love you, we appreciate you, and we thank the PCEA Church. You have never locked us out. You have always opened your doors for us, and we are walking this journey together. Kuna watu wengi watakuja na mengi hapo baadaye, lakini hata wakikuja, tafadhali na waomba, kumbukeni, jambo la kwanza ni ufalme wa mbinguni, jambo la pili utawala wa taifa letu. Na tukiangalia ufalme, tutaangalia ni nani tunachagua. Tukichagua watu ambao wako katika ufalme wa mbinguni na kuhakikisha Kenya itaenda sawa sawa. Kama kuna mahali mambo haijakuwa sawa, wewe samehe tu, ngojea hiyo term nyingine, utaona kazi ya Mungu.